Leo nataka kuzungumzia jambo muhimu sana, jambo ambalo wengi wenu mmekuwa mkifanya bila hata ya kutambua madhara yake. Ni tabia ya kumwambia kila mtu mipango yako. Ndiyo, niseme ukweli tu kwamba watu wengi wanapenda kutangaza kila wazo walilonalo, kila mpango wa biashara, kila ndoto kwa kila mtu atakayesikiliza. Wengine wenu labda mnafanya hivyo kwenye mitandao ya kijamii, like sio, hey, watu naanzisha biashara mpya, nitakieni mafanikio, au ninapanga kufanya hivi au vile. Lakini sikilizeni kwa makini marafiki zangu, usimwambie kila mtu mipango yako. Leo nitakuelekeza kwa nini. Unajua, nilipoanzisha hii channel ya YouTube nilifanya kosa hilo hilo. Nilikuwa na furaha sana kuhusu mawazo yangu, kiasi gani ambavyo nataka niwaambie marafiki zangu, ndugu jamaa na marafiki, na subiri niwaambie, na kana marafiki kujadiliana nao kuhusu mambo mbalimbali kwa muda mrefu, kuhusu nitachokifanya, kuhusu mawazo nilionayo, kuzungumza kuhusu maudhui mazuri, kutengeneza pesa kwenye mitandao ya kijamii na jinsi watu ambavyo watavyopenda content. Lakini katika yote hayo niligundua jambo moja. Kila nilipoongea kuhusu mipango yangu, mambo ya kuenda kama vile ambavyo nitarajia. Kwa sababu ni kwamba maoni yalikuwa ni mengi mno. Unapomwambia kila mtu mipango yako, nini hutokea? Kila mtu ataanza kukupa ushauri. Ushauri kutoka kwa watu ambao hawakuwahi kufanya hicho kitu unachojaribu kufanya, ushauri kutoka kwa watu ambao wanaogopa kuchukua hatari wao wenyewe, ushauri kutoka kwa watu ambao, tuseme ukweli tu, wakati mwingine hawataki kuona ukifanikiwa. Ni kama vile umewalika wapishi 100 jikoni kwako kutengeneza chakula kimoja. Wengi huchanganya mambo na hufanya na vitu ndivyo sivyo kutokana na ushauri ambao au na maoni ambayo wanapewa na watu tofauti tofauti. Kuna tatizo lingine pia hapa. Unapozungumza sana kuhusu mipango yako, unatumia nguvu zako zote kwenye mazungumzo badala ya utekelezaji. Fikiria unapomwambia mtu kuhusu wazo lako kubwa, anaweza kusema wow, hilo linaonekana zuri sana. Lakini baada ya muda mfupi unajisikia kama tayari umefanikiwa. Unajisikia vizuri, lakini tatizo ni kwamba hisia hiyo ya mafanikio unayoipata ya kuzungumza inachukua nafasi ya motisha unayohitaji ili kutenda. Badala ya kutumia nguvu zako kwenye utekelezaji, unazitumia kwenye kufanya mazungumzo na watu. Badala ya kufanya kazi kimya kimya, unatafuta uthibitisho kutoka kwa watu. Ushauri wangu kwako ni kaa kimya. Acha matendo yako yazungumze. Sasa baadhi yenu mnaweza mkafikiria, lakini Zahir, kuna ubaya gani kushirikisha mawazo yangu kwa mtu? Si lazima niombe maoni, si lazima nipate ushauri kutoka kwa watu wanaonijali. Hapa ndipo mambo magumu yanapoanza. Bila shaka unapaswa kutafuta mwongozo, lakini si kwa kila mtu. Si kila ushauri ni mzuri. Watu wengine wako wa karibu ndio ambao wanakurudisha nyuma, tena bila hata wewe mwenyewe kujua. Si kwa sababu hawakupendi, bali ni kwa sababu hawaoni kile ambacho unachokiona wewe. Maono yako au zile vision ni ya kwako wewe, ni ya kipekee. Hawajatembea kwenye viatu vyako. So they don't feel that kind of thing. They don't see those visions. Hawajawahi hata kupitia mawazo yako, ndoto zako na matarajio yako. Kwa hiyo wanawezaje kukuelewa kile ambacho unachojaribu kukifanikisha? Na hii ndiyo sababu nasema kwamba usimwambie kila mtu mipango yako. Si kila mtu yuko tayari kuisikia. Si kila mtu yuko tayari kuamini jinsi unavyoamini. Na muhimu zaidi, si kila mtu ana uwezo wa kukupa ushauri sahihi. Ni kama kupanda mbegu, right? Hauwezi ukaitoa mbegu kila siku na kuwaonesha watu kwa kile ambacho ulichokikuza. Hapana, unaiweka kwenye udongo, unaimwagilia maji na kuifuatilia, then kuichunga. Na siku moja inakuwa mti au maua mazuri au ua zuri. Wakati huo huo tu ndipo watu wanaweza kuona matokeo mazuri ya kazi yako ngumu. Unapokuwa kimya kuhusu mipango yako, inakuwa ni ngumu kwa wabaya wako kujua nini unachotaka kufanya. Unaacha kujali watu wengine wanasema nini na unaanza kuzingatia katika kazi yenyewe. Na hapo ndipo maendeleo ya kweli yanapotokea. Sasa tuzungumze jambo lingine, wivu. Huu ndio ukweli mgumu, lakini si kila mtu atafurahi unapofanikiwa. Kwa kweli, baadhi ya watu wataona wivu. Wanaweza wakatabasamu mbele yako, lakini ndani kwa ndani hawataki ushinde, hawataki ufanikiwe. Na unajua kwa nini? Unapomwambia mtu wa aina hii mipango yako na malengo yako mikubwa, wanaweza kukuangusha. Na wengine wataanza kukuambia, hiyo inawezekana kweli? Je, unaweza kufanya hicho kitu? Je, hili jambo linawezekana? Nina uhakika wengi wenu mshawahi kukutana na hii hali, mshakutana na hii kitu. Unapomwambia mtu mipango yako, badala ya kuisupport, wanaanza kuweka doubts mbalimbali.
Je, inawezekana? Je, utaweza kufanya hili? Kitu kingine hauna. Je, hauna hela, hauna kitu hicho kufanya. Je, inawezekana? Unadhani kweli inaweza kufanya hivyo? So kitu ambacho kinachotokea ni kwamba zile shaka zao ambazo wanazokuambia wewe zinaanza kukutawala na unajiuliza maswali kabla hata hujajua, ushapoteza ujasiri wako mwenyewe. Na hivi ndivyo wivu unavyofanya kazi. Kwa hiyo suluhisho ni lipi? Rahisi. Usitoe nafasi kwa watu wenye wivu kuwaambia mipango yako. Weka mipango yako kwa siri. Acha wagundue kuhusu mafanikio yako pale ambapo tayari wamechelewa kuizuia. Serious speaking, sisemi kuwa usiwaambie watu, usiombe ushauri, sisemi kuwa usifanye hivyo. Bila shaka, kuna nyakati ambazo unahitaji ushauri, unahitaji maoni au unahitaji kuzungumza na mtu, lakini hapo ndipo siri ipo. Chagua kwa makini. Usishirikishe mipango yako kila mtu. Usishirikishe mipango yako kwa watu ambao hawaelewi maono yako. Usishirikishe kwa watu hasi au wapinzani. Badala yake tafuta kikundi cha watu kama ni ndugu, mama, baba, jamaa na marafiki ambao unawaamini, ambao unaweza kuwaambia na wakakuelewa. Watu wenye uzoefu pia tafuta kwa ajili ya kupata mwongozo mzuri kwenye hilo ambalo unataka kuliendea. Ili ni watu ambao wanaweza kukupa ushauri mzuri, au tafuta watu ambao wanaweza kukupa maoni ya kujenga, kwa sababu hiyo pia itakusaidia. Usiweke mipango yako na malengo yako, ndoto zako kwa kila mtu. Chagua watu sahihi kwa ajili ya kuzungumza nao, chagua watu sahihi kwa ajili ya kupata guidance kwao na ushauri wa kujenga na kukupa maoni ya kujenga kwenye hicho au kwenye lengo hilo kubwa la mwaka 2025 ambalo unaliendea. Asante sana.